Naam, baada ya kupata ile sehemu safi kabisa ya Mohamed Nyandu, yeye akielezea mitandao ya kijamii na habari mbalimbali, tutakuwa naye kupitia Chamber Talkshow kwa wakati mwingine pia mara kwa mara tutakapotoa habari zetu, ili aweze kutupa tips mbalimbali ambayo nitamtumia kama kunipa tips mbalimbali, na ni mwanangu sana huyu, anaweza kutupatia mambo mengi ambayo wengi hawayapati kupitia mitandao ya kijamii. Kumbuka anapatikana kwa akaunti nyingi, Fukufuku wa Insta kule anapatikana pia, lakini pia P-Pain au Mtembezi Update pia yeye kule anapatikana. Ronaldinho Gaucho ni nani na ametokea wapi, alikuwa nani? Tukizungumza Ronaldinho Gaucho tunazungumzia mtu ambaye alifanyia makuu sana mchezo, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanasema kwamba kama akifa basi azikwe na mpira, wala asifanye kitu chochote kile ambacho kikubwa dhidi ya kuzikwa na mpira wake, maana anapenda mpira hadi maana katika miongoni mwa wanamichezo ambao wamewahi kabisa kufika yani viwango vyao vya mwisho kabisa vya kupenda mpira ni Ronaldinho Gaucho. Nani Ronaldinho Gaucho ama anaitwa nani? Jina lake kamili anaitwa Ronaldo de Assis Moreira, lakini kule wenzetu wana mpango wa kupewa majina ama kupewa majina AKA, ndo anaitwa sasa Ronaldinho Gaucho. Ambapo hii picha naiona hapa ni picha ya mwaka 2013 akiwa Mumbai, India. Na Ronaldinho Gaucho amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1980. Kwa sasa ana miaka 36, lakini sehemu alipozaliwa Ronaldinho Gaucho ni Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Brazil kule. Amerika Kusini kule Brazil. Lakini Ronaldinho Gaucho hajakosa urefu, ana urefu wa mita 1.81 ama futi 5, ama ana urefu wa futi 5 na inchi 11. Anacheza sana sehemu ya midfield kama ama forward, na klabu zake ama klabu yake ya awali kabisa wakati yupo kijana ni mwaka 1987 mpaka 1998 ambapo alicheza Gremio ya kule Brazil. Lakini baada ya hapo katika klabu ya ukubwani sasa mwaka 1998 Ronaldinho Gaucho hadi 2001, sasa amecheza timu ya wakubwa ya Gremio na kacheza michezo 52, kafunga magoli 21. Lakini mwaka 2001 kuelekea 2003 akaenda PSG ama wengi wanapenda kuita Paris Saint-Germain. Yeye kule Paris ama Paris kwa Wafaransa wenyewe wanavyoita, amecheza michezo 55 na kufunga magoli 17. Baada ya hapo Ronaldinho Gaucho Barcelona walimuona, ndipo nyota ikafunguka 2003 kwenda 2008. Kumbuka kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2003 Barcelona haikuwa chochote, si lolote hapo katikati, kwa maana hakuwa na mafanikio makubwa. Lakini kuanzia mwaka 2003, si kwa sababu ya ujio wa Ronaldinho Gaucho, bali mwaka 2003 na kuendelea ndipo mafanikio yakaja. Kwa hiyo kuwa wavumilivu kwa wale wapenzi wote wa Arsenal, Manchester United na mapenzi wengine ambao sasa hivi wana suffering ama wanaumia kwa timu zao. Basi 2003 Ronaldinho Gaucho amechaguliwa kujiunga na Barcelona, na hapo sasa Barcelona ndipo akapata mafanikio ya hali ya juu. Akacheza michezo 145 akiwa Barcelona na kufunga mabao 70. Mafanikio aliyapatia Barcelona, na kumbuka Ballon d'Or aliipatia pia akiwa Barcelona mara mbili mwaka 2006 ambapo alicheza na Arsenal finali ile na Arsenal kufa 2-1. Yeye mwaka ule ndo alichukua mchezaji bora, na isingekuwa kushinda ile Ballon d'Or, kushinda ile UEFA, nadhani Thierry Henry alikuwa anachukua ile ndoo ya Ballon d'Or. Lakini kiwango alichokionyesha wakati huo ni kikubwa mno, na ndio maana akapewa taji hilo la Ballon d'Or, la mchezaji bora wa dunia. Mwaka 2008 kuelekea mwaka 2011 akahama Barcelona, Ronaldinho Gaucho akaenda AC Milan. Kule akacheza michezo 76 na kufunga mabao 20 akiwa amevaa namba 80 mgongoni kama unakumbuka, na nywele zake zile. Mwaka 2011 kuelekea 2012 akaondoka AC Milan akaelekea nyumbani kwao Brazil, na kule akaenda kwenye klabu ya Flamengo. Akacheza michezo 33 na kufunga mabao 15. Baada ya hapo 2012 2014 Akaenda Atletico Mineiro Brazil, akacheza michezo 48 na kufunga mabao 17. Ronaldinho hakukata tamaa kwa sababu anaupenda mpira. Bado mwaka 2014 2015 akaenda klabu ya Querétaro akacheza michezo 25 na kufunga mabao 8. Hakukata tamaa. Baada ya mwaka 2015 akajiunga na Fluminense. Napo huko akacheza michezo 7 lakini hakuweza kufunga hata goli moja. Sasa kizuri na cha kushangaza zaidi na moyo wake ambao anapenda sana mpira, mwaka 2016 ilitokea ajali kule Brazil wakati timu ya Chapecoense ilipotoka Brazil kuelekea kucheza na National Atletico Nacional, ilipata ajali Colombia. Baada ya kupata ajali, wachezaji wote karibuni 31 wamepoteza maisha. Habari ya kusikitisha kweli kweli. Walibakia wale ambao hawakuhitajika kucheza siku hiyo na wale wengine ambao walikuwa na adhabu mbalimbali. Basi tukaona kama masiara. Kumbuka hapo awali Ronaldinho Gaucho alichaguliwa na Barcelona tena mwaka huu kabla ya ajali hii kuwa ni wakala wa nchi za Marekani, ama tuseme alikuwa wakala wa bara la Amerika kwa ujumla, haswa Marekani na nchi nyingine, kuweza kuangalia vipaji mbalimbali ili viweze kusaidia Barcelona. Lakini akaona haitoshi. Baada ya kusikia ajali hiyo ya ndugu zake, akasema hapana, narudi kwenye mpira. Akasema najivua huu uongozi nilioupata, narudi kucheza mpira. Na juzi jana pamoja na leo, habari kuu ni yeye kujiunga na Chapecoense, ambapo tayari amepewa jezi nambari 10 mgongoni na hivyo atakuwa mchezaji rasmi wa timu hiyo. Hivyo huyo ni Ronaldinho Gaucho. Na mnamuona Lecho anaingia amesuka kule madude gani sijui mwenyewe atajua, atakuja kutuambia. Lakini mwaka 1996 sasa tunarudi nyuma, amechezea timu ya watoto ya Brazil wenye umri wa miaka 17, akacheza michezo 6 na kushinda michezo na kufunga magoli mawili. 1999 watoto chini ya miaka 20 ya Brazil akacheza michezo 5 afunga mabao 3. Lakini mwaka 1999 2008 akacheza Brazil wenye miaka 23 akacheza michezo 27 na kufunga mabao 18. 1999 hadi 2003 akacheza timu ya Brazil kashinda mabao 97 na kacheza michezo 97 na kufunga mabao 33. Kumbuka Felipe Scolari alimchukua mchezaji huyu akiwa mdogo kabisa mwaka katika michuano ile ya kombe la dunia mwaka 2012 ilichezesha kule Korea. Wa Brazil hawakupenda na kumwacha Romario, wakasema kwamba endapo hatochukua kombe Filipe Luis Scolari watamchinja kwa sababu ya kumwacha kipenzi chao Romario. Lakini cha ajabu alichokifanya Ronaldinho Gaucho, mpaka wote wamemkubali na hatimaye amekuwa mchezaji mzuri na ameonyesha kiwango kikubwa. Brazil wakachukua kombe, Ronaldo de Lima Luiz Nazario akiwa mchezaji bora wa michuano hiyo na kufunga mabao mengi katika michuano ya mwaka 2012.
Iza bundi
Lecho, mambo vipi?
fresh za kwako.
Safi. Ronaldinho unamjua?
Ah, Gaucho tena? Eh, mtoto mzuri mzuri baada ya kuchonga meno lakini.
Bwana kajiunga na klabu ile iliyopata ajali ya ndege.
Eh bana.
Baada alistaafu, lakini baada ya kuona ndugu zake wale wamepata ajali akasema ngoja nikawasaidie. Unachukuliaje kitendo hiki cha mchezaji kama huyu mkubwa kuweza kuonesha uzalendo kwa timu yake?
Eh bana, kwanza mimi ni mtu ambaye nilikuwa namuulizia sana Dinho siku nyingi simuoni, nilikuwa na kiu ya kumuona uwanjani siku moja aweze kuonyesha tena mbwembwe zake zile. Mi naona ni kitendo kizuri, unajua mtu mkubwa kama yule kuamua kuchezea timu ndogo kama ile sio kitu kidogo. Of course ni kitu kizuri ambacho kitaamsha ari. Unajua hii ni moja ya kitu ambacho amefanya kuwafariji wale wenzie. Kwa hivyo ataweza kufanya maajabu zaidi na kuinua pia vipaji vipya kupitia timu ile. Hilo mimi ndo naoliona kwa sasa.
Huyo Sport Red Lecho Gabagambe. Anacheka. Naam, basi naomba tufungie kipindi chetu cha Chamber Talkshow hapa leo tulikuwa tunamuelezea.